DJ Smart 255 kama nilivyosema, unaweza kanifollow kwenye Instagram account yangu @DJSmart255, unaweza kanifollow YouTube @DJSmart255, unaweza kanifollow vile vile kwenye Snapchat DJ Smart 255. Fuse Technology 101, did you know? Naomba nikupe elimu. Tushaye kuongelea several times kwamba inapotoka kifaa huwa kinatoka kwa ajili ya regions tofauti tofauti, na ndio maana kuna baadhi ya nyakati unakuta kwamba either iwe ni gari, iwe ni simu au iwe ni products inachelewa kuja kwenye market yetu. Sasa kitu ambacho naomba uwe makini sana, na hii naomba nitoe elimu kwa wafanyabiashara, kwa sababu wengi huwa wanataka kuwa wao ndo wa kwanza wameagiza simu au device ikitoka, lakini elimu yao wengi inakuwa bado ni ndogo. Huwa kuna versions tofauti za products zikitoka, especially simu zinazotoka China huwa wana versions mbili. Kuna kitu kinaitwa Chinese version na global version. Chinese huwa wanaitoa kwa ajili ya soko lao na global version wanatoa kwa ajili ya masoko yote. Wengine wanaweka kitu kinaitwa region lock. Nikimaanisha nini? Kwamba huwa wana lock device zao zisitumike katika regions ambayo device yao haijatoka kwa ajili ya region hiyo. Nikimaanisha nini? Wakitoa simu kwa ajili ya China, unaweza ukanunua simu ambayo ni kwa ajili ya China ukaja kuitumia Afrika ikagoma kwa sababu ina regional lock. Au unaweza ukatoa simu wameitumia kwa ajili ya Asia au US au Middle East, ukataka kuileta kwetu ikagoma. Hiyo inaitwa regional lock. Kwa hiyo kuna umuhimu sana mnapotaka kuagiza vitu vilivyotoka, angalia compatibility, la sivyo mtaingia hasara, la sivyo itakula kwako. Na vile vile unapoagiza vifaa kutoka nje, especially kama ni used, kuwa makini, kwa sababu kama ni ya wizi kompyuta, hata kama imeibiwa, watu walikuwa wanaweza kuiflash na kuiunlock kwenye PC pamoja na Mac. Lakini tangia Mac wa introduce Apple Silicon, MacBook haina tofauti na iPhone. iPhone ukiiba haina faida tena kwako, huwezi kuitumia, ina iCloud imelokiwa. So MacBook vile vile ambazo zinatumia Apple Silicon ambazo ni M processors, ikiibiwa imekula kwako, huwezi kuihack. Utabaki tu na kipande cha chuma ambacho kimekaa pale ambacho huwezi ukatumia. Hiyo ni ya kwanza. Lakini vile vile wana uwezo wa kukutrace. So let's say umenunua kitu lakini kile kitu kiliibiwa na aliyeiba akaireport. The moment ukiiwasha kama ujui, kamera ya mbele itakupiga picha alafu inatuma moja kwa moja kwa wahusika. So unaweza ukajikuta kwamba wewe ulikuwa una nia mbaya, umeuziwa kifaa, hujui kama ni cha wizi, picha yako imechukuliwa imetupwa kule. You never know kwamba inawezekana kile kitu kilichoibiwa kina damu, kwamba mtu alivamiwa akaibiwa, then wakakutrace, Interpol wakakutrace mpaka ulipo na ikala kwako. So hivi ni vitu muhimu sana unapoagiza kutoka nje, hakikisha kwamba kama ni kitu kipya haina regional lock. Vile vile uliza mtu anayekuuzia, hii simu sio wizi, hii laptop sio wizi, haina matatizo yoyote, kwa sababu at the end of the day tushaona mara kibao watu wameagiza magari kutoka South, Interpol wametrace, tunaona mtu umesimamishwa njiani, unakamatwa, unaambiwa hii gari ni ya wizi. Vile vile it happens kwenye simu na vitu kama hivyo. Kuwa makini unapoagiza vitu kutoka nje. Je, yashai kukutokea vitu kama hivi? Na hata Bongo tushai kusema jitahidi sana usinunue simu ya wizi. Sasa hivi hata kitochi wanaweza wakakutrace. Usinunue simu ya wizi. Mtu anapokuuzia simu used, jitahidi muulize, hii simu haina matatizo yote, sio ya wizi, ni ya kwako. Akikuthibitishia ni ya kwako, then jitahidi hata uwe na makubaliano, andikianeni na jitahidi kuwe kuna mashahidi, hii huenda ikakuokoa. Mara nyingi sana unakuta bodaboda alikabwa akauawa, ukauziwa wewe simu, wakaitrace, wanakuja kukudaka mpaka waje wajithibitishie kwamba wewe hukuhusika. Babu ushakaa ndani sana. Kwa wanangu wa Ukraine au watu wa military tech, naomba nikupeni hili swali then tuendelee na maudhui yetu. Na hii ni general kwa mtu yeyote ambao unaweza ukajibu. Naomba niambie kutokana na elimu na mlivyosoma, mtu gani ambaye ndo muovu zaidi, the most evil man katika historia yetu, ambao unaambia bana huyu mtu fulani au kiongozi fulani alikuwa ndo muovu zaidi na kaua watu wengi zaidi na historia imemrekodi kwamba ni mtu muovu zaidi. Naomba tukutane kwenye comment section, then nitakuja nitakupeni details kwa nini nimeuliza hii swali, then tutalinganisha majibu yenu na details nitakazokupa. Hiyo itakuwa kwenye Fuse Military Tech.
Naomba tuwe makini sana wana Fuse, sitaki mpate matatizo haya. It's your techie DJ Smart 255 hapa hapa SnS.